Alhamdulillah.
Tunaye pia mpiga picha Ali Ami Hassan au almaarufu Ali Shah. Leo msikilizaji, tunazungumzia mada ipo mezani, kusameheana. Ehe, na kama unavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umebakia siku chache tu kuingia, basi tunatakiwa binadamu tusameheane. Tusikae na vinyongo, tusameheane. Kwa hiyo tutazungumzia hii kusameheana, tutaingia kwa undani kuchambua kusameheana, kwa sababu tunaona watu wengi wanakuwa ni wazito kusameheana.
Naam.
Mtu anaweza kusamehe lakini moyoni bado akawa ana kinyongo. Mwalimu Hassan, hebu tuangalie kwa kina maana na dhana ya kusameheana.
Asante sana. Tukisema kusameheana, Dasha, ni hatua ya kihiari ambayo mtu anaamua kutoa kinyongo, chuki na pengine machungu fulani aliyo nayo na kuhakikisha kuyatoa na kuamua kusema kwamba basi mimi naachilia, pamoja na kwamba huyu alinikera, lakini mimi natoa kinyongo kwa huyu bwana, nimemsamehe. Hiyo ndo maana ya kusamehe.
Kusamehe.
Na kusamehe ni swala lililosisitizwa sana katika mila, desturi, hata dini. Ndio maana katika mila zetu kuna methali nyingi zinazoonyesha jinsi ya kusameheana. Kwa sababu unapomsamehe mtu lazima uwe mvumilivu, unaweza mvumilivu, hula mbivu, hakuna binadamu mkamilifu, hakadha. Zote zinaonyesha hivyo. Lakini kwenye dini, Biblia, Mathayo 6:14, 15 inasisitiza sana kwamba swala la umuhimu wa kusameheana. Mnaposameheana manake Baba wa mbinguni atawasamehe, lakini vile vile msivyosameheana Baba wa mbinguni na yeye hakusamehe. Kwa hiyo katika maandiko ya dini kusamehe manake hupati dhambi kama mtu ukiamua simsamehe, sio? Hupati dhambi, lakini na wewe utakapohitaji msaada Mwenyezi Mungu hatakupa msaada wake, sio? Yes. Lakini Qur'an Ash-Shu'ara sura ya 42 hiyo aya ya 40 anasema kwamba Mungu anampenda sana mtu anayemsamehe. Ni bora sana yule anayesamehe kuliko hata anaweka kinyongo. Hayo maneno amesema Mwenyezi Mungu. Lakini yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atuonesha mfano katika Zumar 53 anasema kwamba Mungu yeye mwenyewe anasamehe dhambi zote, na tena hakutaja dhambi za kawaida yaghfuru dhunuba jamia, watu wa nahwu wanajua hivyo, dhambi nyingi kubwa, innahu huwal ghafur rahim, ye mpole na mwenye huruma. Sasa kwa hiyo ukilitizama muktadha wa kusamehe ni swala la kiroho zaidi kuliko hata swali letu la, lakini na kwenye saikolojia vile vile ukija definition ya kusamehe, manake vile vile anakuambia kwamba ni maamuzi vile vile ya hiari ambayo yana lengo la kuondoa hasira, kuondoa maumivu, kuondoa uchungu kwa lengo la mtu kupata self healing, kujitibu mwenyewe. Kwa ufupi, Dasha, hiyo ndiyo dhana ya kusamehe.
Ya kusamehe.
Ndiyo.
Aha, bila shaka tumeweza kuelewa maana ya kusamehe. Sasa tuangalie kwa binadamu, kuna baadhi ya watu wanakuwa ni wazito kusamehe.
Ndiyo.
Ehe.
Ziko sababu nyingi.
Kwa nini?
Yes, ziko sababu nyingi Dasha zinazopelekea watu wasisamehe, na hizi tutazigawa katika makundi. Ziko sababu za kijamii. Kuna baadhi ya watu wanatuumiza, na jamaa zetu wanajua, na jirani zetu wanajua, na rafiki zetu wanajua, na tunawahadithia ama wanaona. Sasa wakati mwingine unapotaka kuchukua maamuzi, kanifanyia hivi bana, mimi itabidi nimsamehe. Ah, we mpumbavu kweli bwana, kikuja kukuta tena mimi usingie mie. Umeelewa vizuri eh? Unaona mtu mimi nitakosa sapota kwa jamaa zangu.
Anamshawishi mwenziwe.
Mwanangu, unarudi tena kwa mume, litakalokukuta sio kazi yangu. Mimi nishakwambia mume huyu hafai. Sababu gani? Hakuna sababu. Pengine wamekera mambo ya kawaida tu eh?
Ndio.
Na mara nyingi husema, na nikitizama katika nakala, katika masuala ya kijamii, kina mama biasha wanafeli kidogo.
Kivipi?
Yes, kwa sababu wengi wao wasikilizaji wetu hawamo, wasikilizaji wetu makini eh? They are so hyper vigilant, makini, wala sina shida nao.
Ndio.
Lakini watu wengine huko, wanawake katika utatuzi wa matatizo ya kifamilia, manake they are not solution based, manake oriented people, si watu hasa wa manake zinapotokezea changamoto wa kufocus suluhu ya hili ni nini.
Ndio.
Ni watu wa kutafuta kuhesabu. Sasa alifanyia hichi, akafanyia hichi, kama wewe utakubali, hatukubali, utaenda kwa sheha, utaenda kwa unaona, wanajadili complain kuliko sawa lishatokezea ile hatu ulifanye nini, ambao tunatofautiana kimaumbile na wanaume. Na ndio maana tatizo lolote mtu akilipeleka kwa mama kwenye ndoa, kwa shangazi, kwa nini hilo tatizo never ever kupata solution, very seldom, mara chache sana. Lakini ukilipeleka kwa mwanamume, sasa ilikuwaje? Ilikuwa hivi, ile kawaida, basi fanya hivi, fanya fanya, basi nitamwita mumeo, ajitahidi bwana, wanawake ndio hivi bwana, wanawake ndio hivi, kwa sababu yeye anafanya self reflection, kwa sababu anachokihukumu pale ndo kile kile pengine anachokutana nacho kwa mkewe, sio? Kwa hiyo sababu ya mwanzo ni social factors. Sababu ya pili tunakuja katika environmental factors, sababu za kimazingira, na hapa zaidi tuzingie katika makuzi. Biasha, watoto walolelewa kwa chuki, kwa kinyongo, kwa kisasi, kwa kutelekezwa, kwa kudhalilishwa, kwa kufanyiwa mabaya mabaya, watoto hawa mwisho eneo lao la huruma hata katika makuzi yao linaondoka, wanatawaliwa na negative emotion, hisia mbaya. Na mtu mwenye negative emotion automatically Mwenyezi Mungu anamjenga kisasi, kinyongo. Na ukiwa na kisasi na kinyongo unakuwa mzito kusamehe. Kwa nini? Kuto kusamehe unaweka kama ni self defense mechanism, njia ya kujilinda, kwa sababu unaona mimi sina thamani, nikirejea watu watazidi kuninyanyasa, nikirejea watu watazidi kunitesa, nikirejea watu watazidi kunidhalilisha, nijikaze. Ndio kuna watu unakuta unakarambuka, sitaki, sitaki yako mie. Manake anaweka ile defense mechanism kuilinda nafsi yake maskini, baada ya kupata majeraha ya muda toka ile child complex trauma, toka mdogoni anasafa.
Mrefu.
Mtu huyu mzito sana kusamehe. Hata katika mfumo wetu wa malezi, authoritarian parenting, malezi ya mabavu, mbwa mkubwa wewe, unambuli mtoto, yelling, choko, ndio mama, beating, vipigo na vitu vingine vya ajabu. Nafsi ile ikijengeka kinyongo, sahau katika maisha ya mtu huyu kuja kusamehe.
Kusamehe.
Hata wakati mwingine kitu kinakuwa kiko kidogo tu, lakini mtu anakuwa hypersensitive. Lakini eneo la jingine tunasema ni psychological factors. Hapa pana mambo mengi, sababu za kisaikolojia. Biasha, tunaposema sababu za kisaikolojia, zipo zile. Kwanza, baba yao ni depression. Watu wengi ambao wanapitia depression. Depression ni nini? Ni hali ya kuwa na mawazo mengi kwa muda mrefu na kutopata suluhisho ya jambo lile, na linakuumiza kiakili, kimwili, na linakuathiri mpaka tabia, kiasi ambacho unapoteza kujithamini, unapoteza kujiamini, unapoteza pengine kuwaona watu wengine, manake unahisi kama hawana thamani, tatizo lako wamechangia na wao, hakuna anayekupenda. Hali ile inawezekana mlango wa msamaha ukaufunga po, atakayekuja basi ndo nisamehe tu, mnafiki mkubwa yeye, samaha gani bwana, msitaki ujinga wako mie. Umenifahamu vizuri? Kumbe pengine inawezekana kuna mtu anapitia katika hiyo hali ya depression. Lakini watu wenye tunasema ile post traumatic disorder au tunasema post traumatic stress disorder, watu ambao kwa muda mrefu walikuwa na maumivu fulani fulani, walijeruhiwa aidha kwenye mapenzi, walijeruhiwa aidha kwenye malezi, walijeruhiwa aidha kwa maradhi au hali nyingine yoyote. Mtu huyu inawezekana machungu yake vile vile anahisi pengine huyu nikimsamehe nitafanyiwa kama lile, na pengine wewe unaomba msamaha ndio uliompiga matukio mengi na mpaka ukamuumiza. Hali hii inampelekea mtu kuwa mzito vile vile kusamehe. Dasha, tupo. Sababu nyingine ni tunasema ile anxiety disorder. Ukiwa una hofu. Nini anxiety disorder? Kwa kuwasaidia wasikilizaji wetu, kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa fear, kuna kitu kinaitwa anxiety. Fear ni hofu ambayo hofu hii mara nyingi mtu jambo limetokezea, mtume nyoka, mkakimbia, ambapo wala hamkupanga kitu kile. Anxiety maana ni hofu ambayo kwa matarajio ya baadaye kwamba oh, hapa nikifanya mara nitaanguka hapa, mwingine mara itakuwa hivi. Hiyo ndio tunasema ni sasa. Ikipindukia ndio kuna neno disorder, anxiety disorder. Maana si hali ya kila binadamu ana hofu, lakini ukiwa na hofu kwa kila kitu au ukiwa unakiogopa kitu kimoja sana specific, au ukiwa unaogopa mchanganyiko wa watu, Yote ndio tunaita anxiety disorder. Kwa hiyo ukiwa na hofu sasa, kuna hali gani? Unaweza ukawa na hofu ya kukataliwa wewe, sio?
Ndio.
Basi msamehe. Ushanikataa mara mwanzo, tafuta kunipatia laka. Ikianza kutoka moja tu, ni wanaume mnatoa na nyingine, sitaki, sikusamehe. That is hofu. Lakini kuna hofu nyingine tunasema ile avoidant, unaepuka tu vitu, ndo pale pale inapotokezea jambo unajitenga, basi nisamehe. Mimi si bana, nishakusamehe lakini sisahau. Ujue hapo mzee bado hicho kitu kipo. Sasa hizi zote zinaweza kumfanya binadamu akawa na hali hiyo, lakini kuna changamoto moja ya kisaikolojia haisemwi sana, na ni mental health hasa, tunasema psychopathy.
Psychopath.
Biashara ushakuwa mtaalamu sasa. Tukisema psychopathy, maana yake hii ni changamoto ya afya ya akili ambayo kwa kawaida watu wanaweza, tena mtu anaweza hata asijijue, kwa sababu ni watu waliotuzunguka, tunao makazini, na wengine wanapata daraja mpaka kuwa viongozi wa juu bila kujijua wenyewe wana psychopathy. Nini psychopathy? Ni hali ya kihisia na kiakili ambapo inamfanya mtu kutokuwa na huruma na wengine, kutokuwa na hisia na wengine. Anaweza kusema lolote, anaweza kufanya lolote, hajali. Hata kama unalia, hata kama unaumia, mimi ndo nishakwambia, hajali kabisa.
Hakujali.
Na ndo hawa wanaoacha, wanakuacha na watoto wako, wala hawakushughulikii, wanakutoa na vyombo usiku. That is psychopath. Lakini imegawanyika hii. Kuna primary psychopathy. Manake hali hiyo wako wale watu wanakuwa na tabia daraja la chini tu, waongo waongo, si mwaminifu sana, anaweza kukudhulumu wala hatizami nyuma, hakuonei huruma. Grupu la mwanzo. Secondary psychopath, hawa ndo wamepevuka kidogo, kwa binafsi sana, hasira nyingi sana, wakiwa na jambo lao wale na meno wanabana hivi, yuko tayari kwa lolote ugomvi.
Ndio.
Na hawa wanapoghadhibika sana, kwa sababu ni watu wa mafundo, ni wepesi. Kama utasikia kuna matukio, sijui mtu kampiga visu mtu, mtu kafanya hivi, kafanya hivi, asili yake ni watu ambao wanaingia hivi. Na hii ni athari eza kimakuzi, kiurithi na vitu kama hivyo.
Kama hivyo.
Lakini vile vile tuende hapo, kuna wale wengine distempered biashara psychopathy. Hawa ni watu hawana huruma wala hawakusamehe hawa. Hawa ndio wale wazee wa mapanga, watu wanaopiga watu mapanga, watumiaji madawa. Nipe simu hiyo, nipe pesa hilo, unampa simu na pesa na panga anakupiga.
Anakupiga.
Sasa hawa ni watu wa matumizi madawa ya kulevya. Na wengine sasa hawa kwa sababu ni watu ambao wako superficial. Watu wengine wanakuwa wana uwezo wa kuzungumza, wanashawishi watu, wasomi na wanakubalika, wanapenya penya mpaka wanaingia kwenye madaraka, tena nafasi za juu. Sasa wanapoingia hawa, nchi inachemka, maamuzi ya ajabu, mauaji ya hovyo na vitu kama. Sasa mnamuona ni smart anasema, na ni watu wa kujilinda sana, lakini wakiingia hawa wanaweza wakasababisha nchi ama taasisi ama sehemu yoyote machafu, kwa sababu wao hawajali. Wakisema twende, tusikubali, hata kama tutakufa zote mtaenda tu, lakini mentally mtu huyu anakuwa hayuko sawa. Sasa hizi zote biashara, achane na wale wenye personality disorder, narcissism, wale wanaojisikia sikia, manake majisifu. Huyu pia kadri mtu ukimwona ana majisifu na kiwango chake cha huruma kinakuwa kiko chini, na kusamehe vile vile kuko chini. Kwa nini? Kwa sababu anataka afanye manipulation, atumie udhaifu wako iwe kama ni njia ya kukudhibiti wewe. Biashara upo. Hata watu wenye borderline au hawasamehe, anaweza kuambia sasa hivi nishakusamehe, lakini hapo hapo anakugeukia.
Anakugeuka.
Hata watu ambao wana changamoto ya tunasema ile antisocial, antisocial wengi wanaingia katika grupu la lile psychopathy. Kwa hiyo yoyote yanaweza yakawa ni baadhi ya mambo yanayopelekea baadhi ya watu kuwa wazito kusamehe. Biashara.
Huu uzito Mwalimu Hassan katika kusamehe, kwani ukisamehe, ukimsamehe mwenzio unakuwa wewe ni mdhaifu?
Hapana, kusamehe si udhaifu, isipokuwa hata ukitazama misingi ya kusamehe, moja misingi ya kusamehe inahitaji subra, kwa sababu binadamu tunatofautiana katika upokeaji wa mambo, sio? Kwa hiyo wewe unayeomba msamaha, sio biashara nisamehe, kanyamaza kimya bwana, kama hutaki basi bwana, mimi sikuombi tena, no.
Lazima uwe mvumilivu, kwa sababu hujui namna gani ile jambo lilivyomuathiri, lilivyomuumiza. Lazima uliye mkwaza umpe muda. Lakini kumsamehe mtu si udhaifu. Kutomsamehe mtu ni udhaifu, na kama unahisi si udhaifu, utapata udhaifu wa kimwili, wa kiakili, wa kihisia. Na kuna baadhi ya watu wana take grant kwa wale watu wanaowasamehe, wanahisi hata ukifanya wewe kusamehe ndio anakuwa amekwisha. Wanawachukulia waliosamehe ni dhaifu, lakini kiukweli aliyesamehe sio dhaifu. Au wanachukulia mimi nikimsamehe mtu nitaonekana mie dhaifu. Kusamehe ni self healing. Kusamehe ni tabia za waungwana. Kusamehe ni tabia za wacha Mungu. Kusamehe ni tabia za wastaarabu. Kusamehe ni tabia za watu ambao wana mapenzi na wenzao. Lakini kusamehe tabia za watu wenye huruma pia. Naam.
Kuna athari ambayo anaweza kuipata yule ambaye ameomba msamaha mara kwa mara kwa yule ambaye amemkosea, lakini bado hajapata msamaha. Kuna athari ambayo anaipata.
Naam, anaipata kwa sababu kuna baadhi ya watu wa aina mbalimbali. Biasha, kuna baadhi ya watu ni mabosi zetu, ndio wanaotuweka mjini, na pengine hao tunawategemea kula na watoto wetu, tunawakwaza. Mi bana sitaki bana kazini, basi kila ukirudi nyumbani hali ukiona inakuumiza, unaenda unaomba radhi, sio moja. Na zaidi kama utakuwa dependent, tegemezi zaidi, hujapanga plan B. Lakini kuna watu wengine ni wapenzi wetu, wake zetu, waume zenu, sisemi waume zangu, waume zenu, wake zetu na waume zenu. Biasha, umepapata hapo?
Nimepapata.
Hali kadhalika nao tunawakwaza na tunawapenda. Na kadiri unavyomuona mwenzio mkali sana, wivu sana, maskini ndo mgonjwa hasa huyo, wala huna haja kupigana naye, mpe assurance tu, bana, una wasiwasi gani bana, nakupenda mie. Na ikifika huko nishafika mume wangu, nishafika mke wangu, au kupigia video call tena, mwisho mwenyewe atajiona comment. Lakini bwana huyu ana wivu. Sasa asiwe na wivu na wewe awe na nani? Biashara mimi mwenyewe nina wivu.
Unao kupindukia.
Wastani. Ingekuwa kupindukia nisingekuja hata hapa, ingekuwa leo si weekend ni walinde tu watoto wazuri huko. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo kusamehe si udhaifu kama ambavyo ulivyouliza. Na swali letu jingine hili limekuja vipi?
Kwamba yule ambaye anaomba msamaha lakini bado hajapatiwa msamaha.
Yes, manake hii inakuwa inauma, lakini ifike wakati unapomuomba mtu samahani, bwana nisamehe, ukatuma watu, ukatumia hekima zote, lakini bado akawa mgumu, usipate tabu. Wewe rudi kwa Mungu. Mungu umesema niombeni, nitakupeni, na wewe ndio unasamehe dhambi zote, na wewe ndio uliotuumba. Mungu, naomba unisamehe mimi, wewe ndio wakukuomba radhi. Yule mwenzangu kakataa kunisamehe na mimi nimetubu kwako. Hakikisha hilo usijirejee tena kwa mtu mwingine yeyote. Utajipata unapata self healing, kwa sababu tayari unajua mimi mtegemezi wangu ni Mungu. Lakini biashara, kadiri mtu akiwa mzito kusamehe, mtu huyo yeye mwenyewe ana changamoto za afya ya akili. Kwa sababu wakati mwingine kuna kesi kama 5 hivi karibuni nilipigiwa na watu, mama zao wazazi hawakuwasamehe, lakini baada ya kutrace historia za mama, na niliwaita hasa ustawi na wengine tukawasiliana kwa simu, historia zao walipitia trauma, magumu ya maisha, matabu toka wako wadogo, umenifahamu. Na mmoja yeye alivyomsamehe mwanawe tu baada ya kufanya self healing na kumpa baadhi ya vitu, anasema alipoa, pressure yake ilikuwa ya kupanda mara kwa mara. Tena ni mtu huyo mwanawe ni mtu mzima kabisa. Sasa wakati mwingine kumbe kutomsamehe mtu unaweza ukajikuta biashara una maradhi lakini hujui nini. Unajua kuna baadhi ya watu mpaka leo wagonjwa, mie babangu kweli, mie babangu hakunifanyia hivi, kawapeleka watu wote kazini bila mie, kafa tu babangu, lakini hili linaniuma. Pengine jitu la miaka 40, babake kafa toka na miaka 20, kipindi chote manake wewe hujamsamehe babako bado unakuwa mtumwa. The more usivyosamehe ndivyo unavyopata maumivu makali. Ukitaka urelax, samehe bure 7 mara 70. Naam.
Kuna watu wanasamehe, lakini anakuwa mara kwa mara anakumbusha ile kosa ambalo umemkosea. Huyu tunamzungumzia
Hilo ni tatizo. Hilo tunasema self resentment or resentment, forgiveness. Kuna baadhi ya watu wanasamehe, lakini kusamehe kwao Kuondosha njiani. Na tabia hii, samahaneni, wanayo wanawake. Mume wangu, kweli kuna harusi ya ndugu yangu, nimekwambia uje ndo hujaja. Ah, mke wangu nimesahau, ulikuwa unikumbushe. Ah, mkukumbusha asubuhi unaondoka hapa. Huja, basi nisamehe mke wangu, nisamehe. Haya, ndio binadamu. Si umeliona hilo? Subiri baada ya siku nyingine mkigombana, ambia we kweli mtu we, ndugu yangu baba mmoja mama mmoja, ushindwe kuja harusini we mtu ulisamehewa we. That we call self resentment forgiveness. Lakini kuna nyingine superficial forgiveness. Kuna baadhi ya watu wanakusamehe kwa kuondoa mgogoro tu. Ah, bwana huyu akianza kusema basi yaishe, lakini ndani ya nafsi lile jambo bado, manake she has forgiven, manake superficially, manake sio ile kihalisi.
Analo.
Sasa ukifanya hivyo unazidi kumia. Na wengine ndio wale manipulative forgiveness, anakusamehe hali ya kuwa anataka atumie msamaha ule kukuadhibu. Kwa jambo jingine likitokezea, unaona unarejea tabia yako ya juzi, unaona umeomba radhi hapa, unaona umechelewa, unaona yani umekuwa tena wewe usiguswe. That we call manipulation. Unatumia msamaha kwa lengo la kumcontrol mtu mwingine. Sasa haya yote, au kuna nyingine tunasema partial forgiveness, unamsamehe mtu nusu nusu tu. Sawa, nimekusamehe lakini tayari sijasahau.
Kuna
Kina mama wananiambia mume wangu mimi nishakusamehe, lakini kwa hili sisahau. Sasa manake umemsamehe nusu. Umeelewa vizuri? Lakini wanaume
Kusahau kutokana na kosa
kwa sababu kuna watu wanapiga matukio Sheikh, dharban qawiya, vipigo vitakatifu, lakini tutafanya nini na ndio mfumo wa maisha?
Kwa hiyo hajasahau.
Naam.
Na msikilizaji, kumbuka kututumia ujumbe mfupi. Mwalimu Hassan, kwani kuna aina za kusamehe?
Zipo nyingi, zipo zile nzuri na zipo zile mbaya. Sijui nianze ipi biashara, aina mbaya na aina nzuri. Tuanze na aina mbaya. Aina mbaya za kusamehe ndio ile manipulative, unamsamehe mtu ili umdhibiti, eh? Lakini kuna aina nyingine unamsamehe mtu conditional forgiveness, unamsamehe mtu kwa masharti magumu, eh? Manake mimi nakusamehe lakini nataka uniletee milioni fulani ili mimi unini ujengee nyumba ili mimi manake unamwekea conditional, masharti magumu sana. Lakini unaweza ukamsamehe mtu manake kinafiki, hypocritic forgiveness. Unamsamehe mtu kinafiki, lakini baadaye unakwenda pembeni kumsema, kaja hapa mchezea mie, kaja kalalamika kaomba radhi hapa, nimemsamehe mie, au kaja kajiletaleta na unafiki, lakini huko kwambia basi ndio maisha, lakini pembeni kaja manake na unafiki wake namtizama. Sasa hiyo manake unamsamehe mtu kinafiki na si vizuri sana. Lakini kuna msamaha mwingine, unconditional forgiveness, unamsamehe mtu bila masharti. Sawa, lakini ndo limepita hivi na tare. Lakini kuna genuine forgiveness, unamsamehe mtu kidhati from the mzee Chimbeni anakuambia the bottom from the heart. Yaani uko kutoka kwenye moyo wako unamsamehe, huyu ni mpenzi wangu bana, huyu ni mume wangu, na mimi kuna siku nitakosea, huyu ni mke wangu. Unamsamehe genuinely, kidhati kabisa. Lakini kuna msamehe learning forgiveness, unamsamehe mtu kimafunzo, msamaha ule wewe na yeye mpate mafunzo, lisirejee tena. Kwa hiyo mnajicommit jambo lile lisi. Lakini hii ni term nyingine, forgivement without reconciliation. Unamsamehe mtu bila kupatana, kwamba mmekaa pamoja hivi mmenegotiate, kwamba bila kutokezea mtu mwingine kusuluhisheni wenyewe kwa wenyewe, na inafika wakati bila kuwekeana masharti, basi mwangu ndo ujitahidi, mimi nakuwa unaniumiza, haya basi mke wangu sifanyi tena, au wakati mwingine wala hamzungumzi, lakini tu umekaa kwa sababu sometimes uko hujamsamehe mtu, hamsemeshani.
Wenyewe kwa wenyewe.
Watu wengi wanafikiria anayeumia yule uliyomwekea mkwala tu, na wewe unaumia. Kwa sababu wakati mwingine kuna shida unataka umwambie mwenzio, unaona tabu, unajifanya nyongo kupiga pasi mwenyewe na hujui. Mimi sijawahi kununa kusema mtu asinifanyie kitu biasha kwa kweli, kwamba ninune tena na hizo pasi usinipigie.
Hakuna.
Na kaa tena ni kwa watu wamenuna tena hata pasi sipigiwi. Masangwini hawajui kununa sana.
Hakadha. Kwa hiyo zote hizo tunasema ni aina za kusamehe na ni aina, lakini kuna moja tunaita proportional forgiveness. Biasha, proportional forgiveness, unamsamehe mtu, kuna makosa mengine makubwa, sio unamsamehe mtu kiwepesi wepesi kifo, lakini at least mnaekeana commitment au masharti. Ukifanya hivi itakuwa hivi, kwa hiyo tusifanye hichi. Unachukua tahadhari ili lile jambo lisilete athari zaidi. Naam.
Aha.
Au unamsamehe mtu kwa mujibu wa kosa lake.
Ndiyo.
Naam.
Sasa tuangalie misingi ya kusamehe.
Biasha, kuna misingi mingi ya kusamehe. Moja, lazima uwe na huruma. Huna huruma huwezi kusamehe. Ukiwa na huruma, manake unaonyesha dhahiri kwamba una mapenzi na mtu. Ukiwa na mapenzi, manake una hisia na mtu, na kama una hisia na mtu hujamsamehe, manake yule mtu anaweza kuathirika. Kwa hiyo ili umsamehe mtu lazima uwe na huruma naturally. Lakini la pili, ili umsamehe mtu uwe na subra, kwa sababu inawezekana matukio yanakupiga mara kwa mara, lakini unampenda, lakini mwanao, lakini jirani yako. Kwa hiyo vile vile unatakiwa uwe na subra. Wakati mwingine unaweza kumwambia mtu kumwomba radhi akakupa maneno mabaya, wewe uliosamehe una subra, na wewe unayesamehe lazima uweze kujidhibiti ili mambo yaende vizuri. Lakini masharti mengine ni transparency, uwazi. Unapotaka kumsamehe mtu lazima uwe muwazi, kuonyesha vipi linavyokuumiza lile jambo na kumwambia mwenzio namna gani lile jambo lisije likarejea. Usiokawa nimekusamehe bure tu, lakini bado donge lipo. Kuwa muwazi na onyesha lilivyokuumiza. Lakini unapoomba radhi haimaanishi mtu mtukane, umtolee matusi. Lazima uzingatie moral value, eh? Maadili. Sio kwa kuwa umekuja kuomba radhi ndio ukajiona wewe ni ufalume au malkia, utukane, usimange, usimbulie. Hata msamaha wako Mungu anaweza asiutambue. Lakini kusamehe kingine kunataka commitment, kujidhatiti, kwa sababu atatokezea vidudu watu. Kama mie Asha, wewe una moyo, nisingeweza.
Msamehe yule.
Umeona vizuri eh? Kwa hiyo lazima uwe na commitment kusema namsamehe bighairi hisab, kwa sababu huyu mimi ni wangu. Hakadha, zote hizo ni namna za kuweza kusamehe, na hiyo ndio misingi yake biasha. Naam.
Haya, tuendelee na swali Mwalimu Hassan. Tuliishia katika misingi ya kusamehe. Je, kuna hatua za kusamehe?
Yes, ziko hatua za kusamehe na tutaenda speed, nitaka niende katika function biasha.
Ndio. Aha.
Unapotaka kusamehe kuna hatua zake. Jambo la kwanza, biasha, umenikera. Ali mpiga kamera amenikera. Utopolo Simba mbovu amenikera, na hata jiju na lahali wake Hamadi kanikera.
Amekukera.
Manake nini? Mimi lazima ni identify my pain, nijue kwamba mimi nina maumivu. Unafikiria nanishughulisha mi wala nini, mi sijali. You have to acknowledge, useme mimi nina maumivu na ukubali kwamba mimi nina maumivu.
Mwisho nalia.
Jambo hilo la mwanzo, sio? Lakini jambo la pili ni maamuzi. Kusamehe ni maamuzi yako wewe, ni hiari yako wewe. Nitakaposamehe nitapata faida hizi na hizi na hizi, nisiposamehe nitakuwa hivi. Tulieleza mambo mengi hapa. Kwa hiyo ni maamuzi tena, wala usishindikize. Itakuwa mama tu ndo alonifanya mimi kusamehe, lakini wewe nisingekusamehe. Lazima usamehe mwenyewe bighairi hisab. Hatua nyingine manake sasa wa identify sources, chanzo. Kwa nini yule mtu ilifika wakati akakukwaza? Alinikwaza, pengine na mimi nilimjibu. Kanikwaza huyu kwa sababu pengine mimi maskini tu. Kanidharau huyu kwa sababu pengine siku ile alikuwa na hasira tu. Lazima ujue ndo tabia yake. Basi wewe naweza hii ikakusaidia ukapata kuji. Lakini jingine, badala ya kukumbuka sababu, kadri unavyozikumbuka sasa kuumiza, basi release, achia kinyongo, achia machungu, achia chuki. Sema mimi nasamehe kwa ajili ya afya yangu, kwa sababu unaposamehe unaongeza kinga yako ya mwili, unairegulate pressure yako inakuwa vizuri, lakini vile vile na wewe mwenyewe mwili wako unakuwa uko, akili yako inakuwa iko tamaman timamu. Kwa hiyo una release. Ukisha ku release, ushaachia, sasa learn, jifunze. Kama ulimwamini sana, ujifunze, kumbe kumwamini mtu kupindukia ni shida. Kumbe kufanya hivi mtu mnagombana. Kumbe mie inakufanya unakuwa kosha, una tahadhari na ujifunze tatizo lile lisijitokeze tena. Biashara inawezekana mtu kama alikuibia, umemweka dukani, ulimwamini kwa sababu nimeshakusamehe bana, lakini kwa hapa basi, au wewe kuanzia leo utakuwa unabeba maboksi, sio hapa kwenye pesa. Umeelewa vizuri eh? Au unajifunza kwa kumpa maarifa.
Na kuweka hisabu ili lile jambo lisitokezee tena, jifunze. Hali kadhalika mwisho, commitment ama kuweka mipaka. Mipaka ni ipi? Kwamba kuweka strategies jambo lile lisitokezee tena, aidha kwa makubaliano au kwa njia nyingine yoyote. Ukifanya hivyo utakuwa umesamehe.
Tuangalie kwa upande wa faida za kusamehe.
Kusamehe kuna faida nyingi sana. Kwanza
Kwa wale ambao wagumu kusamehe, basi hapa wasikilize vizuri sana.
yes, wasikilize. Kusamehe kwanza kuna enhance relationship, kuna kuza mahusiano. Siku mnokasirikiana siku nyingi, afu baadaye mkapatana, siku ile roho yako unaona raha. Mwanamme kama testosterone hormones wako wanakuwa wako juu, na mwanamke estrogen wako wako juu, hiyo vita inakuwa kuliko majimaji. Sasa hapo mambo inakuwa bulbul. Lakini unaposamehe wakati mwingine ni mafunzo vile vile kwa watoto wako, wakiona mama na baba wamesameheana, wameenda vizuri, basi nao utakuwa ni model nzuri, kiigizo kizuri. Lakini kusamehe nako kunaimarisha afya ya mwili. Afya ya mwili maanake utakuwa away from stress, utakuwa huna misongo, huna matrauma ya kiajabu, na hayo yote yakikosekana, akili yako inakuwa iko njema katika masuala ya maamuzi, katika mipango, katika kila unachokipanga kinaenda vizuri sana. Lakini hii itakulinda na maradhi mabaya ya afya ya akili mbalimbali kama hayo tuliyosema, matrauma, wakati mwingine si masaikopa za madude mengine ya kiajabu ajabu. Lakini kusamehe wakati mwingine kunaonyesha kwamba wewe ni muungwana na mwenye huruma, sio? Kusamehe inakuleta mental peace, akili yako inakuwa ina amani zaidi, lakini unakuwa independent, unajitegemea, sio umemwona mtu tu kila akifanikiwa kwa kuwa hujamsamehe wewe unaumia. Ukimsamehe maendeleo yako inakuwa lakini kubwa kuliko yote, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote, na wewe pia usamehe ili na wewe Mwenyezi Mungu akusamehe. Biasha, kuna baadhi ya watu mpaka leo wanalana, wanatembea na laana kwa sababu tu hawakusamehewa na wazazi wao, sio? Kwa hiyo manake utakapomsamehe mwanao, ndugu yako, unamfanya mtu yule akapata radhi na baraka za Mwenyezi Mungu, pengine akapokelewa vizuri siku ya kuondoka duniani. Naam.
Tuangalie na kwa upande wa hasara.
Kuto kusamehe ni hasara tupu, na kuna hasara nyingi zaidi anazipata mtu asiyesamehe. Kama tulivyosema awali, usiposamehe manake unakuwa unajenga chuki, yaani unakuwa ni mtu chuki, kwa sababu kama huna roho ya kusamehe, inafika wakati hata si kukera akifanikiwa unaweza usimsamehe, ama wewe ukawa kirusi. Kama huna roho ya kusamehe unaweza ukawaambukiza na wengine, kama mimi sikubali, we mpumbavu eti. Manake maradhi haya ya kutokusamehe yanaambukiza. Umeelewa vizuri eh? It's a virus kuliko hata hepatitis, kuliko hata HIV. Lakini vile vile tunasema kutosamehe vile vile inamrejesha mtu hatua nyuma, step, kwa sababu unakaa unafikiri unafikiri, new plan haziji, mipango mipya haiji. Kutosahamiana hasa katika ndoa, huwezi kupata true love, mapendo ya dhati, na nyumba inakuwa ngumu. Lakini kutokusamehe ni msingi wa dysfunction family, familia yenye migogoro, kwa sababu tayari wazee wenyewe hawana utaratibu wa kusameheana. Kutosamehe wakati mwingine vile vile inakufanya uwe mbali na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe utakuwa si mtu wa darasa, si mtu wa Mungu, si mtu wa hofu, kwa sababu Mungu ndiye anayeamrisha wewe watu wasamehe. Lakini kutosamehe inapalilia migogoro na kutofahamiana kwa wana jamii. Lakini kubwa kuliko lote, kutokusamehe, utakuja kushangaa. Unaenda hospitali, maana naumwa na kichwa, naumwa na mwili, naumwa na nini, unaenda kupimwa, naambiwa shehe huumwi, lakini kumbe una tatizo ndani ya nafsi yako, dukuduku linalokuathiri kiwango kikubwa chako cha hormones wako busy katika masuala ya enga kuliko hata kutengeneza ile happiness asi maumivu makali.
Huenda chochote. Kwa hiyo ndio maana unapata maumivu katika mwili.
Lakini maumivu hayo yanaanza kuwa huyaoni, lakini mwisho ule wasiwasi unaweza kukupelekea sasa maradhi yakaonekana dhahiri shahiri. Kwa hiyo biasha kutosamehe manake ni hasara zaidi, pamoja na kwamba tunayoyafanyiwa ni makubwa.
Biashara, unaweza ukapiga matokeo katika kazi zako, katika maisha yako, utasema huyu kakusudia nini? Anifedheheshe kwa jamii? Kakusudia nitumbuliwe mie? Kakusudia mie nionekane mbaya? Eh? Na naweza kaja basi nsamehe, nilipitikiwa tu binadamu. Ushataka kuniachisha kazi, ushataka kuniadhirisha kwa watu, nionekane mie sina maana, alafu nikusamehe.
Utakumbuliwa.
Lakini kama binadamu unasamehe tu bure.
Ndio.
Lakini kwa hiyo ni wito wangu kuanzia leo, wale ambao wamehasimiana, ikiwa wanandoa, ikiwa kweli kipindi hichi unakifuatilia na unafahamu na mimi mwalimu wako wa jamii, basi mtumie message mtu aliyekukera hivi sasa, mwambie bwana, tumekwazana, tumehasimiana, nimefungua moyo wangu, nimekusamehe.
Fi dunia wal akhirah.
Na ukisha kumsamehe mtu unanihadithia na mie, Mwalimu Hassan, asante, nimemsamehe mtu fulani.
Sasa
Baada ya hapo biasha, mimi sina zaidi, na kwa leo naomba tuishie hapo.
Na mada ya leo tumezungumzia namna ya kusameheana ama kusamehe. Mimi mtangazaji wako Asha Haji, mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim, naye fundi wa mitambo Hamad Bakari, bila kumsahau mpiga picha Ali Ami Hassan almaruf Ali Shah.